Na mimi nimeuona. Sasa sikiliza nikwambie kijana. Hapa hili ni tatizo kubwa sana. Sawa? Na kwa mila na desturi yetu sisi, sawa Wangoni, au sio bwana? Na kawaida sisi Waislamu tulivyo, huyu mtoto anaolewa. Na swala la kuolewa ni swala simple tu. Nalimaliza mwenyewe.
Wewe mwenyewe si shehe kaka.
Mimi mwenyewe shehe mkubwa. Umeona? Mguu unaoza huu. Sitampeleka wapi na mguu unaoza huu?
Hapana mjomba, lakini sisi makubaliano yetu ni kumtibia, akishakuwa sawa arudi nyumbani kwao.
Hayo ni makubaliano yenu nyinyi, sio mimi mjomba. Mjomba ndio baba. Nachosema huyu anaolewa. Sawa dada?
Tena maumivu sasa hivi yanapanda hadi kifuani kaka.
Moyo, yashaingia kwenye moyo. Na ukiingia kwenye moyo ndio ile nyimbo ile, masikini moyo wangu unaniuma sana, ndio unapoanzia. Na ndio ulipoanzia huo. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuoa. Hakuna lingine.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Hebu nyosha mkono. Nyosha. Ah, naye nyosha mkono. Dada, ndoa iwepo siwepo?
Iwepo.
Nyosha mkono. Au hujamwambia kama nimepitia jeshini?
Nimemwambia
Baba, mimi nimepitia jeshini na jeshini nilikuwa kitengo cha kulipua mabomu. Sasa ukitaka nialipue hapa, mimi nitalipua. Najua nitalipua kwa staili gani. Sawa? Najua nitakavyo yalipua. Sawa?
ale, nyosha
Dada, ndoa iwepo siwepo?
Iwepo kaka.
Hebu nyosha mkono bwana. Nyosha tumalize zoezi.
nyosha mkono.
Nyosha. Hebu nyosha. Dada, ndoa iwepo siwepo?
Iwepo kaka na.
Nyosha mkono. Mimi mtoto wangu bwana. Dada, ndoa iwepo siwepo?
Dadi kaka iwepo.
Mimi nasemaje ndoa itakuwepo.
Iwepo kaka.
Yeye sasa kama anajua hivi, sasa ninajua hivi. Na siku zote nakwambiaga hasira sana, ili simuonie aibu. Ngoja nivalie miwani ya lens.
Sawa sawa.
Nitamuona kwa mbali. Ndoa iwepo siwepo?
Sawa sawa. Iwepo kaka.
Iwepo. Nani? Ndio kidogo. Nani? Kama usemi mimi sifungui mlango. Nani bwana? Ah.
Kwani unaishi na nyani huko?
Kumbe hili nalo. Sijui natafuta nini humu ndani. Ah. Unang'ang'ania utakiwi, ondoka.
Nafuata nini humu kwa mume wangu mtarajiwa? Nini?
Kwa mume wangu mtajua mume utakuwa na wewe. Hakutaki, ondoka.
Ukitaka kuongea na mimi make sure umeblush your case.
Unasemaje? Mama! Kiboko yako mamangu. Mama! Mama!
Mama kitu gani nasema na mama na
Toka nipige. Mama! Mama!
Sasa mnavulishana mwenzenu si anazidiwa.
Sukari haijakolea ndo.
Ale nimkoroge nimpe sukari.
Yaani mama hadi koroga sukari anashindwa.
Sasa hivi maumivu huyu anapanda hadi kwenye mkono. Amani.
Wewe mwanamke vipi mnyamaza huko? Nikoroge sukari hapa.
kama huwezi paka Alan akuongezea sukari, kunywa hivyo.
Jamani nitaenda polisi. Mimi nitaenda polisi.
Nenda.
Unajua kamgonga sana huyu. Nitaenda polisi mimi.
Hivi wewe umetokea wapi ukidudu mtu? Tulikuwa tunaishi kwa raha hapa.
Kama mjini unafikiri vitu vinatafuta kiurahisi eh? Unakula saizi chapati, unakunywa na nini hapo na chai, unaona fresh tu, mnazidi kung'aa tu.
Sasa tunang'aa, si tunamuuguza mgonjwa.
Unamuuguza mgonjwa eh?
Tunang'aa vipi?
Alitumwa nigonge.
Ongeza sukari nikuonyeshe.
Funga mdomo wako, tulikuwa tunaishi kwa raha hapa.
Kwa amani hapa mazoezi anamfanyisha.
Bebe.
Umeingia wewe ndo kama nani?
Twende tukanywe huko.
Yaani ukinyanyuka naenda polisi.
Mpigie anko aje na polisi.
Twende ndani.
Yaani ukinyanyuka naenda kukuripoti polisi.
Mpeleke polisi.
Beba vitu twende ndani.
Yaani ukinyanyuka naenda polisi.
Mpigie anko aje na polisi.
Polisi wewe ndo wa kwanza.
Mpigie simu anko.
Twende. Jitu zima ovyo.
Nione ninavyopelekwa pelekwa. Na cha moto atakiona.
Ah, mjomba, nadhani siku ile uliniona peke yangu. Lakini sasa huyu ni shangazi yako. Kwanza msalimie mjomba. Huyu sasa ndio mume halali wa mtoto Hapa ndo nyumbani kwake. Sasa mjomba, kama tulivyoongeaga. Mimi sasa hivi mjomba, kwa kusema kweli ndo nimeingia rasmi hapa. Na ile begi la nguo kwa nitakaa hapa na mke wangu kipindi chote cha matatizo tulikuwa nayo.
Sasa mjomba, yani kuja na wewe shangazi na kuja na begi lote ina maana ndo umehamia kabisa.
Hii ngoma irudi tena. Nikienda kwa mjomba sirudi tena. Mimi unapigiwa honi tu ya tako. Popo. Ndio nishamia.
Wewe mwanaume kama mimi. Maumivu ambayo nayapata mimi leo ipo siku nayo yatakupata hivi hivi.
Wewe, mimi napata maumivu makubwa sana kwa yule mjomba wangu. Yule mjomba tumempeleka India sisi. Kubadilishwa mguu umeshindikana. Kila mguu unaotafutwa sio size yake. Mguu unaotafutwa sio size yake. Yaani mpaka nimejuta mishangazi yangu na ni dadangu kuzaa na nini kuzaa watoto wenye miguu mifupi. Tumehangaika na India hamna. Tukiletewa miguu mifupi kabisa ile. Sasa iye ndani atakuwa anaanguka kutembea hivi.
Mjomba, hizi sasa hila hiyo.
Hamna ila hakuna. Mjomba mimi nimehamia hapa tena ukizingatia ile begi umeona? Limepanda ndege, limepanda ndege. Alafu nilikwambia mimi mwanajeshi. Nikajitoaga leo. Kwa hapa mjomba mimi nimekuja kamili. Niko kamili sana na kweli mjomba mimi nikihamia hapa hawa wezi hapo hawatofika. Hawafiki. Mjomba mimi jeshini. Kwanza nilikuwa cheo cha kuongoza kwa kuclaw. Unajua kuclaw? Ile kwa kwenda kwa chini. Sasa mjomba nionyesha chumba, nionyesha chumba. Nani? Wife. Nani chumba? Sasa mjomba mimi nina tatizo moja. Hospitali nimeambiwa nisile vitu. Sio majani majani, sio mboga gani sile vitu. Mjomba ni kuku. Nilibadilisha kidogo mbuzi wa kuchoma, kidogo nibadilisha labda ng'ombe. Yaani ni nyama tu. Hospitali sitaki kula chochote kitu kibaya.
Sawa. Tutafanya.
Sawa. Nibebe begi peleka ndani.
Ah, shangazi, karibu.
Wife, kuwa huru popote pale. Hii nyumba yako bwana. Ajisikie mara ngapi kishajisikia? Bwana. Huu ndo mjomba wetu bwana. Tusipokula leo tutakula lini sisi bwana? Na ndo matunda bwana misopa kama hiyo. Tunaweza kusema stress. Hii ni mbaya kuwa na madada ni watoto wazuri.
Nilikuwa nakusubiri wewe vizuri. Utoke huko juu. Je, hapa ukute mie mlangoni. Simtaki bwana. Simtaki mume. Simtaki. La. Kumbe unamtaka.
Nimtake nisimtake wewe na kuhusu.
Sikiliza sasa kwa taarifa yako. Familia yetu tunamtaka mume mpaka hii nyumba. Kwa taarifa yako.
Kama ni mtu mzima wewe.
Kwa hiyo kama mtu mzima.
Alafu nimegundua kitu kumbe na wewe pia unamtaka wewe.
Hiyo unajua wewe. Sisi tunataka hii nyumba kwa sababu ya jimbo mwae. Chakula kama hivi tunakula tunanenepa tuna shida gani?
Basi kwa taarifa yako jasho la mtu aliliwi.
Nimekuwa mwali.
Jasho la mtu aliliwi na mimi ndio Mrs.
Na sisi ndo tunalitafuta vizuri hilo jasho la mtu.
Sasa kama tunakwambia hivi kama linaliwa subiri uone kitakachotokea.
Fanya tu uende. Fanya uende bibi.
Na kama hujui mimi ndio mtoto wa kifaranga, angalia nikigeuza rangi.
Utaona utakapolitafuta hilo jasho la mtu. Simtaki bwana, sitaki mume. Nenda huko.
Kwa hiyo ndo anasumbua. Kwa hiyo huyu ndo anamtia mjomba wangu asikia.
Sio mwanamke tena wa Kiafrika yenyewe.
Wewe maneno yako unaongea, angalia unaongea na nani, sawa eh? Huu mdala unatakiwa utoke.
Sasa mimi nikiondoka jikazi
Aje mjomba wangu. Mjomba wangu akija huko anatawala au mimi nikija siku nalala hapa ta najinyosha. Tena mjomba akaniambia nina ulisi hapa.
Nyumba kubwa hiyo.
Ah, nyumba kubwa hii. It's a big house. Kwa hiyo hebu unaondoka uondoke.
siondoki.
Dada. Dada. Nataka kunikumbusha mwangu wa jeshi.
Hakujui.
Hivi unijui vizuri eh? Nilistafu, sasa nataka kurudisha ustafu wangu. Nina kesi 100 za kuua zote nimeshinda. Utatoka utoke?
Sitoki.
Unasemaje?
Sitoki.
Tena. Utatoka utoke? Unashtuka nini? Unashtuka nini? Utatoka utoke? Jibu, unatoka utoke?
Toka kubaki. Naomba niachie Aleni wangu salama.
Kati ya Aleni na Roho nikuachie kipi? Nini? Nilistafu muda mrefu. Lakini upuuzi wako Iacha nyumba uiache nyumba.
Hebu sogea huko.
Wewe. Mikwala. Toi hili.
Toi kwa kwanza nataka naona tisha. Umelitoa wapi?
Kidude tu. Kuna mtoto nacho siku nyingi. Lazima yule kutoka atatoka. Kwa mikwala hii na sisi tunaila. Ngoja nikihifadhi. Kutoka huko lazima atoke. Jumba kama hili.
Ndugu yangu.
Ni sofa hii.
Lazima mtu uwe na mbinu mbadala.
Unajua tulivyoingia alivyonipa kisogo nikasema huyu Harmorapa.
Wewe
Wamefanana kwa huku.
kwa kisogo.
Mungu wangu. Pressure.
Dora. Mpaka tumesimama barabarani unajua kwa ajili yako. Eh? Dora, kwa nini mama? Haya yataisha, haya mapito yataisha. Yataisha mpenzi wangu.
Nimeshakwambia siwezi kuzungumza na wewe, tuachane tu.
Yataisha mpenzi wangu, mimi mwenyewe yananiumiza, sawa? Unasikia? Mimi naomba tukae tuzungumze, yataisha, naomba uniamini.
Yakiisha utanitafuta, kawatoa wale watu, nitakusubiri tu.
Dora, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Yeyote aliyechonga mwiko aliepusha mkono usiungue. Wewe ndio mwiko wangu mama. Ukiondoka wewe fikiri mimi nafanyaje?
Kama mimi ni wiko wako, wale watu ndio tusababisha wewe uungue kwa sababu hutaki kuwatoa. Kwa nini unawang'ang'ania?
Dora, kwa nini hutaki kunielewa? Dora, please naomba usiniache kwa sababu ya watu.
Sikia nikwambie, tusiongee sana. Naomba ni ukiwa tayari kuwaondoa wale watu utanitafuta.
Dora. Dora. Nini sasa mama? Dora, umeniahidi tuishi wote katika shida na rahisi tu shida mama, tuishi wote basi.
Mimi siwezi. Siwezi kabisa mimi.
Dora. Tukae basi, tukae tupange tujue tutapigana vipi katika hii vita ya matatizo.
Hizi shida lakini umewaendekeza wale watu, umewadekeza. Wewe si mwanaume, mbona uchukui hatua?
Dora, naomba usiniache mama. Naomba usiniache, yule si mgonjwa akipona ataondoka na familia yake mpenzi wangu.
Kaja mama, kaja mtoto, umeangalia. Nimekubaliana na hilo. Mjomba na shangazi.
Dora, naomba usiniache.
Kama umekuja kuozeshwa ndugu zako au kutoka kijijini hujaniambia, baki nao.
Please naomba usiniache. Naomba usiniache. Naomba usiniache Dola. Naomba unaniachaje mimi? Miaka 7 kweli unaniacha kwa sababu ya watu miaka 7 mama.
Alan, simama.
Dola. Dola baki hata kidogo basi kwa ajili yangu mama. Dola nipende mimi basi, achana na watu.
Sasa mke wangu, nilichokifanya hapa ni kwamba nikakwambia shuka haraka haraka. Sitaki dada aone. Yule bwana jana eti anakuja na zawadi yake njoo, nampelekea mke wangu. Nikamwambia we! Nyama.
We.
Nikamwambia we! Hizo nakula mwenyewe. Hebu chukua.
Ndio maana ulikuwa hutaki kulala.
Chukua chukua. Nyuma nikala. Unaweza kulala. Na kitu nisaidia mimi kukaa sana kwenye TV. Ni ona oh, ingia ndani ukalala. Nikamwambia we niache hapa hapa. Unajua niko nafanya? Nala jicho moja likilala hivi. Naam. Nalala hivi. Niamka hivi, nalala hivi. Kichujio nilofanya na kikomando.
Ukaona ujiongeze.
Ndio lile anafanya kina Arnold, kina Chuck Norris.
Wewe naomba.
Na Van Damme. Tena nilimwambia kabisa bwana mimi bwana mna matatizo. Mimi nataka niende nakula nyama tu.
Huku.
Huku. Nilipochukua pap, nikamwambia kachumbari mpelekee mkeo. Lakini minyama hiyo niachie mwenyewe.
Keka kwa biashara.
Wewe kazi ndogo. Hii kazi hii tukio ninafanya komando. Watu kama wanafanya kina Arnold. Damme. Norris na vijana tulifanya mimi.
Si huyo Alani? Yaani cha kwanza kung'ang'ania mwanamke mweusi akamwache mtoto, mashallah, Mungu kamjalia mtoto wa kike ndani haina haja hata kuwa na kioo. Pepo gani ana?
Kumbe leo umeliona hilo si yako.
Mtoto wangu mimi nimemzaa. Tako tako mtoto. Ina maana yote hayo haoni. Mtoto anaita.
Nimemwambia jibebishe.
Ina
Nimemwambia mwanangu jitahidi jibebishe mpaka aingie kwenye line.
unafikiri dada kama wewe utaamua kuondoa mguu wako hapa kutoka, basi mimi hapa hata sitoki. Kabisa kabisa. Basi natoka. Baya. Wewe mweusi. Mwanaume na awe mweusi.
Hapo hapo. Halo.
Dada, kula la. Hebu nifungulie kwanza na mimi hapa. Safi. Hivi ndio vitu vinavyotakiwa tupige.
Umeona?
Unajua hii ndio faida ya kuzaa mtoto wa kike.
Sasa. Sasa. Umeona kaka?
Mimi nashangaa watu wengine, mtu akizaa mtoto wa kike. Unajua mimi nashangaa watu wengine, mtu anazaa anatupa mtoto. Hajui mtoto atakusaidia kwenye nini, atakusaidia wapi. Yaani pale sasa umewekeza.
Yes.
Hii ni desi na haya ndio mafao yake. Kula. Hey! Kuna kitu.
Yaani kula hili umeingia.
Yaani wewe unateleza. Yaani sio kitonga hii kirege. Kula bia bwana wewe. Mikwala tu toka juzi nalalamika na dozi na dozi. Ulikuwa hujaziona. Hebu kunywa bwana wewe.
Hapo nirudi tena kule. Na wazee. Upepo. Kiupepo. Hii sio mchezo. Nyumba ya mwanangu.
Tena sio kidogo, mjini raha, mjini watu wanafaidi.
Bonge la wewe nyumba hiyo vyumba huko ndani. Unajua mimi vyumba nimeingia nusu.
Ninajibebisha vya kutosha na nyumba naijua vizuri.
Nimeingia kila kona, ila sana mpaka tunahakikisha na kuoa.
Mama, inabidi twende.
King'ang'anizi.
Wewe nyumba kama hii.
Si ndani. Sasa chukua pesa. Uchangamke. Changamke.
Kweli kazi tunaifanya. Singii ndani, mtachelewa. Mtachelewa? Nyumba unaiona chungu hii. Na bado. Ili gorofa moja likimbia. Haki ya Mungu we. Kazi tunaifanya. Nikampe story kwanza mwanangu.
Kwako kule vipi?
Mwenzako nina matatizo.
Eh?
Kama yale ya nyuma nilokuhadisia, sasa hivi ndio yamezidi, imefikia hatua hadi ninashikiwa bastola.
Eh? Bastola tena?
Bastola. Wamekuja watu nakwambia wengi, sijui mjomba, shangazi, nyumba imejaa tele.
Na shoga yangu, yani unaacha nyumba yako? Unawaachia mazibara ndani ya nyumba?
Nimeshafanya juhudi zote nimeshindwa, imenibidi tu niwaache.
Yaani ng'ang'ania ile haki yako wewe na mumeo. Kwani unaacha nyumba yako?
Yaani mama mume wangu mwenyewe mpole, yani ameshakubaliana na tatizo, alafu isitoshe sina ngao, yani niko mwenyewe. Ndugu wa mume wangu wapo kule nje, yani hata nashindwa jinsi ya
Usiwasiliane nao, mitandao ya kijamii imejaa. Wasiliana nao upate ile haki yako, na mimi nitakupeleka popote pale upate haki yako. Kwa nini hivyo? Kwa nini unazubaa zubaa? Kwanza unachelewesha. Twende, nataka urudi nyumbani kwako.
Subiri kwanza mama. Kwa hiyo mitandao nifanye, yani ni watu
Wasiliana nao.
Macho ndani.
Ukweli wote umeshagundulika. Na hapa mlipo mmepewa masaa 24 tu. Aidha mtoke humu ndani au muende Segerea. Sawa? Na anko tayari ameshaelewa kila kitu na ameenda kupokelewa airport, ataingia hapa.
Bado naumwa.
Wewe sema ukweli.
Nimeshapona tayari, tuondokeni.
Mimi naomba niseme kitu kimoja ndugu zetu. Ni kweli sisi tumekosa. Na yule wala haumwi, si ndio dada? Lakini sasa tusifikishane polisi jamani. Mambo kwenda polisi huko unaenda kukutana na waandishi wa habari, kutolewa kwenye ma TV, magazeti, inakuwa sio ustaarabu mzuri. Sisi tunaomba, tuko tayari kuhama. Tupo tayari kuhama. Tuko tayari kabisa, haki ya Mungu na mtume, haki ya Mungu tuko tayari. Lakini tunaomba mpaka jioni tuweze kuhama jamani. Hebu fikiria hivi leo mimi mstaafu wa jeshi, naonekana kwenye gazeti, Kweli tunaomba mpaka jioni ili tuweze kuhama.
Juu yenu hiyo. Ila hapa ni masaa 24 tu, hamtakiwi kuonekana hapa.
Basi ongeza mawili au 27 tuondoke jioni.
Hivyo unacheza na akili za watu, si ndio?
Aki hata kupona hajapona. Hebu amepona. Hebu nani ufungue huo uongo basi na wewe. Ashashtuka. Akijifungaga mtu na kwa nguvu. Kwamba hata ajali kubwa.
Ya, nimekuwa madogo.
Yaani sura zao zote zimejaa hivi.
Kweli zimejaa. Unaona? Hata bandeji yenyewe pia imejaa. Unaona? Imekuwa nyingi. Unaona ilivyojaa bandeji. Nami nisaidie dada. Na hasira huyo. Kama wanakodiwaga wale ukikopa mkopo afu ukishindwa kulipa wala wanakuja mabouncer wale kukwambia kwambia.
Basi umwambie hata Allen awe anakuja kutuangalia, mguu unaweza ukastuka tena.
Inategemea na kelele. Kelele zikiwa kubwa mguu unastuka hata hapa.
Yaani mnacheza kweli na akili za watu.
Tayari tunamalizia.
Tunaondoka jioni haki ya Mungu tena.
Hivyo ndio ilivyokuwa dada yangu. Sema namshukuru Mwenyezi Mungu alinipigania. Rafiki yangu Lisa pia alinisaidia. Wale watu walitoka katika hii nyumba na mpaka sasa mimi na Allen tumeoana na bila shaka soon as possible nitaitwa mama.
Hongera sana na pole sana.
Asante.
Na kwa hili historia hii lazima itoke ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.